Nyi wote uketi kule ambako kunatungwa sheria ambayo ni bunge, na wale ambao wamezungumza, baadhi ya viongozi wana maswali kuhusiana na utekelezwaji wa sheria hii na jinsi ambavyo mpango huu pia utatekelezwa. Wakati wakizungumza viongozi hawa, you looked like ulikuwa sehemu tofauti na pale ambapo walikuwa.
Kwanza Liz, asante kwa kutukaribisha hapa tuongee na wananchi wa Kenya. Ningependa kusema ya kwamba ni ukweli Azimio ilikuwa na mpango wa housing na pia Kenya Kwanza pia walikuwa na huo mpango,
Housing. Mpango wa housing.
lakini sasa wasianze kufikiria mpango wao ulikuwa mpango wetu. Kwa hivyo shida ile watu wanaongelea, hakuna mtu anakataa nyumba, lakini mpangilio wa kutekeleza ndio mahali iko shida. Ruto si rais wa kwanza Kenya, na Ruto si rais wa kwanza kujenga manyumba. Vile tunaongea hivi, Uhuru amejenga nyumba nyingi sana, na hata ndizo Ruto anafungua hapa na pale, hajawahi jenga zake. Lakini hakuna siku Uhuru alikuja kwa mishahara ya watu na kuchukua kwa nguvu, akipiga kifua yeye ni rais. Hiyo ndio shida ya kwamba wewe mwalimu yule yuko Budalangi:Hakuna aling'ang'ana akajenga kanyumba kake, anaishi, ako na loan analipa mshahara, hata kitu haipaki ya maana. Umeraid kwanza mshahara yake, hiyo ndio unachukua yako, ndio unachukua kwanza, anabaki hana kitu.
Amesema kwamba mheshimiwa, mnazungumza lakini hamuwapi suluhu kuhusiana na baadhi ya masuala ambayo yapo.
Suluhu gani wanataka? Ni jukumu la serikali kujenga manyumba vile Uhuru alikuwa anajenga bila kutoa kwa sisi. Uhuru alikuwa anatoa wapi pesa? Kwa ushuru. Si watoe tu kwa ushuru polepole pole, hatuwezi maliza Kenya siku moja. Kibaki alijenga hivyo akiwa na Raila. Kwa hivyo mkiona Azimio ilikuwa na huo mpango, haimaanishi ilikuwa inaenda kutax watu vile nyinyi mnafanya. Sisi tulikuwa tunaenda kwa mipangilio ile Raila walikuwa nayo na Kibaki.
Na ambayo because the country belongs to us all. Labda mngewasaidia. Lakini kabla sijaingia katika swali ambalo ni la pili, ningependa kucheza sauti.